Ukienda kwa wazungu ukikasirika sana wanakupea glasi ya maji. Pea glasi ya maji. Take this please. Ukiona uko under pressure wanakuletea glasi ya maji. So ukiona umekaa na jirani na ako na pressure, tuko na maji hapo nyuma. You take a glass, mwambie my sister, don't worry. My brother, sister baba Mkota. Hey, this life is short. Yaani wakati tunatembea tunaona watu wanaenda kwa makaburi. This time yani unashangaa. Hey, mambo inabadilika tu. So wacha mapressure. Ambia jirani yako wacha mapressure. Wacha mapressure. Chenye hauna utapata. Usilazimishe kupata. Ambia jirani, don't force things. Try all the level to speak to your neighbor. Don't just be, eh? Eh? Talk to your neighbor, please. Songa kwa jirani yako. Songa uwe na jirani. Ambia jirani yako, life is very short. Take it easy. All things will work out for those that God loves. And everything is there for a purpose. Amen. Sasa wacha tu kuweka sura ya gloomy, sura ya you are very serious. Sijui uko na contract ya bilioni ngapi na kusumbua. Hapana, hiyo ni ya hapa tu. Wacha moyo wako uwe na amani. I'm speaking to somebody. Naongelea. So just live, tosheka tu na hali yako. Ambia jirani, tosheka. Just be contented. Tosheka tu. Kula tu mrere kwa hoteli, tosheka na mrere yako na utashiba. Kuna majaribu ambayo unapewa kulingana na nini? Yes. Ukifanya PhD huwezi kupewa mtihani ya kama mtoto wa darasa la 8. Kutoka primary ukienda secondary, inafika mahali masomo wanakuambia go and do research and write a report. Take this project. Alafu napelekea maprofesa wanaikagua. You write a book, wanaikagua. Wanaikagua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kupata doctorate wanakupatia vitabu ufanyie research na uandike yako.
It's called a thesis.
Yes, yako binafsi vile unaelewa
Na waipitie, na waipitie, na wakurudishe mara 10 kwenda kutengeneza.
na waipitie. Yes.
Sio mchezo.
Bwana asifiwe. Ambia tu jirani, kuna uwezekano hali unayopitia ni kwa ajili ya mipango ya Mungu alionayo juu yako. Ongea na sauti. Na nilisema kama una jirani, please find a neighbor. Kama una jirani, sasa kanisani pia hutaki jirani. Sasa wewe utakuwa mtu wa aina gani? Please find a neighbor. We are here to fellowship. We are here to do what? To fellowship. To encourage one another. To comfort one another. To strengthen one another. To tell your brother, your sister, you will make it. Tell your neighbor, you will make it in Jesus' name. Utafaulu katika jina la Yesu Kristo. As long as you have your priority right. Make sure that your priority is right. You live according to the will of God. Unaishi kwa mapenzi yake. Pressure inapatikana wakati unaishi kwa mapenzi yako. Mapenzi yako yako in contradiction with the will of God. That's why we suffer. Why do we suffer?
Unawaza kwenda east wakati Mungu amekuwekea baraka sawa. Unaenda north, kumbe Mungu anakuwazia uende wapi? East. Sasa you are in contradiction. Along the way, pressure inaingia. Pressure is a man-made disease. Just lifestyle. Ni kweli ama si kweli? Pressure. Unapanga bajeti ya 1 million na hata kwa 10,000 yenyewe hauna. Pressure itaingia. Unapanga mpango. Yesu anasema kwamba unataka kujenga nyumba, fanya hesabu, weka makadirio kwanza. Hausemi tu unajenga, weka nini? Makadirio. Sasa makadirio yako, umeandikwa mshahara wa 10,000 na una compete mtu 50,000. Pressure utapata. Hautosheki. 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 Ndio sababu watu wanakufa haraka. Watu hawatosheki na maisha. Tosheka na maisha. Tosheka na maisha. Wasichana wangu wako hapa, wasichana kwa vijana. Wasichana kwa vijana. Vijana wetu, vijana wetu. Msichana anachukua lizee ati boyfriend. Sasa wewe utakufa mapema. Lizee. Sema lizee. Lizee. Kijana mwingine naye anachukua limama. Sasa wewe utakufa tu mapema. Because you are going the class that is not yours. My sweetheart. Sasa limama hii sweetheart inatokea wapi? Na lingine ni libebi. Libebi. Imani na juu ya haki. Leo tuna meza ya Bwana. Tunapopokea meza ya Bwana, tendo la kupokea meza ya Bwana. What is a Holy Communion? What is a Holy Communion to you? Unapopokea meza ya Bwana, unakumbuka nini? What comes in your mind when you partake the Holy Communion? When you partake the Holy Communion, what comes in your mind? What rings? Nini kinakiliki katika akili yako? Ni tendo la kawaida? Si tendo la kawaida. Unapokuja katika meza ya Bwana, unakuja katika agano. You are walking towards a covenant. And this covenant is all about to purchase your life. Maisha yako yamenunuliwa na damu ya mwana kondoo. Na wakati maisha yako yamenunuliwa, inamaanisha kwamba wewe ni wa dhamana. Kitu kisicho cha dhamana hakinunuliwi. Kinachonunuliwa haswa, kinaponunuliwa na damu, ni cha dhamana zaidi kupita kiasi. Kwa hivyo wokovu, tunapopokea mwili wa Yesu, tunazika matendo yetu, tunazika mawazo yetu, tunazika hii mwili na tunaingia katika hatima, katika agano linalonena mema katika maisha yetu. 26. Hili ndio agano ambalo linatupatanisha sisi zote na tunapata damu moja sisi zote. It is the equalizer of all tribes. The blood of Jesus is the equalizer. Can somebody say damu ya Yesu is the equalizer of all the bloods? Again, the blood of Jesus is the equalizer Bloods, all kingdoms, all covenants, and you can sit, you can be accepted anywhere through the blood of Jesus. Some of you damu ya kwenu hawezi kubalika, lakini unapopokea damu ya Yesu unakubalika. Some of you jina ulilopewa ni mbaya sana, lakini ulipoingia katika wokovu ukapata jina la ushirika kwamba huyu ni mshirika wetu, unapata kibali. Blood of Jesus, damu ya Yesu. You can imagine kama si damu ya Yesu. Damu ya Yesu, bora uende mahali popote na useme umeokoka. Umeokoka, Yesu ni Bwana, unakaribishwa. Mimi wanatembea nchi hizi zingine, unakaribishwa, unapendwa, unakula, unakunywa, na si Wabukusu, si Waluhya, si wa Kenya. Nini inafanya hivyo? Damu ya Yesu. So the blood of Jesus is the equalizer. Write that. Damu ya Yesu, the blood of Jesus is the equalizer. It adopts you. Point number 2. The blood of Jesus adopts you to be a son or a daughter of God. Damu ya Yesu inakufanyia adoption. When you are adopted, ukiadopt mtoto, huyo mtoto ako na full rights of what you have. Blood of Jesus. Somebody say blood of Jesus. Damu ya Yesu ndiyo inafanya tunakaa hivi kwa amani na tunapendana na tunashirikiana maisha yetu kwa mazuri, kwa mabaya, na tunashirikiana. This is the largest clan ever in the world. Kama kuna ukoo saa hii kubwa ni shetani anajaribu kutugonganisha gonganisha, ni ukoo ya Wakristo. So kwa hivyo damu, mahali damu ilizaliwa inanena uharibifu. Damu ya Yesu inanena uzima. Write that. The blood of Jesus speaks of new life. The blood of Jesus speaks of new life. Inanena uzima mpya, maisha mapya. Blood of Jesus. Damu ya kwenu ni chafu. Damu ya kwenu ni chafu. Ina uchawi, ina laana, ina limitation, ina generational curses. The blood of Jesus is the medicine of generational curses. The blood of Jesus is the medicine of generational curses. Ni dawa ya laana za miaka na miaka. Unapopokea damu ya Yesu, hiyo yote inatawanyika. The blood of Jesus is the medicine of sin. Damu ya Yesu ndio dawa ya dhambi. Hakuna kitu kingine kiliweza kushitua moyo wa Mungu isipokuwa damu ya mwana wake. Kuna dhambi inakusumbua, kuna dhambi inakaa ndani ya maisha yako. When you partake the Holy Communion, tell Jesus, help me to overcome this sin. Nisaidie kushinda hii dhambi, because it's a medicine. Damu ya Yesu ni dawa Ya magonjwa. Damu ya Yesu ni dawa ya magonjwa yote. Kwa sababu magonjwa tunayopitia, it's the manifestation, the diseases, the problem we pass is the manifestations of the blood we were born in. Ni manifestation ya damu tuliyozaliwa ndani. Kwa sababu baba yako alikuwa na pressure, pia unajikuta na pressure. Baba yako alikuwa na sukari, unajikuta na sukari. Baba yako, mama yako alikuwa na kansa, unajikuta na kansa. Baba yako alikufa na miaka 50, wewe pia unakufa na miaka 49. Huwezi pita miaka 50. It is what? Manifestation. What is the medicine? The blood of Jesus Christ. Then we read also John 19:30. Yohana 19:30. Tumetoka katika Pasaka, tumetoka katika Easter. Lakini tunapotoka katika Easter, huu ni msimu wa nini? These are 50 days. Yesu alibaki na kanisa lake siku 40 kuhakikisha kwamba ana put everything in order. Kabla apande, alikuwa ameacha msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. So these are the days of Pentecost. What is the Pentecost? It's a supernatural help to move on, going forward. Supernatural help.
Mathayo 26:26. Nao walipokuwa wakila, Yesu akatwaa mkate,
Walipokuwa wakila, Yesu akatwaa mkate akabariki.
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Akitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi."
Imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi. The word is wengi. The word is wengi. Many. No discrimination. Hakuna yeyote ametengwa. Wapendwa, kama kuna nafasi ambayo Mungu amekupa, kama kuna nafasi ambayo Yesu amekupa, ni nafasi ya kufanyia kazi. Wakati unaenda kwa damu ya Yesu, chukua mizigo, achilia pale. Kwa nini Yesu alikufia dhambi? Dhambi ndiye adui yako mkubwa. Dhambi ndiyo inakuzuia kufika karibu na Mungu. Dhambi ndiyo inakuzuia kukosa kuenjoy upendo wa Mungu. Dhambi ndio inafanya dhambi, unapoenda mbele za Mungu, nilikuwa nasema last Sunday kwamba dhambi inakupa sura mbaya. Nilikuwa nasema hivi Jumapili iliyopita kwamba dhambi ndio inakupa sura ambayo sio Mungu alikuumba nayo. It is sin. So dhambi ambayo wewe unafanya hiyo ndio sura ya dhambi. Kwa hivyo Mungu anapokuona wewe si sura yako. I was talking about as a church, as believers. You cannot be an African and produce a Chinese. Haiwezekani. So huwezi kuwa mtoto wa Mungu at the same time wewe ni mtoto wa shetani. Haiwezekani. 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 Dhambi ni adui yako, adui ya ufanisi wako, adui ya baraka zako, adui ya kuishi siku zako nyingi. It is sin. Dhambi. Dhambi. Dawa ya dhambi ni nini? Damu ya Yesu.
Mtu aseme nimesafishwa na damu ya Yesu. I confess, I believe in the blood of Jesus Christ. I ask for divine help to overcome the sin that is inside my life. In Jesus' name. Piga Yesu makofi. Wewe ndio mtu mlai, unataka uwe mtu mzuri, lakini unajikuta wewe ni mtu mbaya. Unataka uwe mwaminifu, lakini unajikuta wewe ni mwongo. Unataka upende familia yako, lakini unajikuta unapenda familia ambayo sio yako. Kuna watu tunaombea, kuna wazee tunaombea, ananunua tauni, mayai, nyama kila siku, na ameacha bibi yake na watoto wake kwa mateso. Nini iko ndani ya huyu mtu imempumbaza kiasi kwamba ajui kwamba this is not his children, his own children are languishing in problem, troubles, poverty, na town amejifanya yeye ni tajiri. Mayai, Blue Band, na kwake kwenyewe hajai kununua Blue Band. Dhambi. Mtu aseme dhambi. Dhambi ndio producer ya nini? Tamaa. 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 Dhambi. Kwa hivyo the medicine of sin is the blood of Jesus Christ. When we partake in the Holy Communion, we receive the strength to overcome the sin that opposes you to do the will of God. Kanisa sema amen. Amen. Kwa mloneka mafuki, tumezaliwa tunabeba chembe chembe ya damu ambayo inawaza tu mabaya, haiwazi mazuri, inawasha washa, inawasha washa, inawasha washa kutenda mabaya, inawasha kuua, inawasha kuzini, inawasha kuiba, inawasha kusema uongo, inawasha. Wakati unapokea damu ya Yesu, wakati unapokea mwili wa Yesu, you get the supernatural help. Unapata msaada wa kushinda mwili. Tulizaliwa kwa damu ya watu hawakusoma. Kwa hiyo hata funzo namna gani hawezi kushika, hawezi kushikanisha. Hata usomeshe namna gani, hashikanishi. You have an unteachable heart. When you partake in the Holy Communion, that curse is broken. Hiyo laana inakatika. Ambia jirani yako, tamani kuwa mmoja wa wale wanaopartake Holy Communion na moyo mweupe, na moyo msafi. Shetani anatuotea. Shetani huwa anaonyesha, shetani anaweka magonjwa chini na anaweka asali juu. Asali. Wale ambao wanapita barabara mnapoenda Nairobi hapo Bomet. Is it Bomet? Hapo mbele ni wapi? Ati wanachukua ka nini? Kabii kamoja ama mbili. Molasses wanajaza hapa chini na sukari nguruwe, alafu wanaweka kaasali kadogo. Unapopokea neno hili siku ya leo, Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tunapopartake Holy Communion, amua na moyo wako umpe Yesu maisha yako. Pe Yesu maisha yako, siku zimekwisha. Hebu soma hiyo Yohana 19:30.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Udhaifu wako uko wapi? Kitabu cha 2 Corinthians 12:9. 9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha,
Ufika mpaka mstari wa 10.
maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Uwezo wangu hutimilika katika udhaifu.
Basi nitajisifia udhaifu wangu
Nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi,
kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
ili uweza wa Kristo ukae ndani mwangu.
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu
This napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo.
na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Niwapo dhaifu ndio ninakuwa na nguvu. Kwa sababu amen. Ni nini kimekukera asubuhi ya leo? Ni hali gani unapitia asubuhi ya leo? Paulo anasema ninapata nguvu, ninapata nguvu nikiwa katika udhaifu, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo inanitosha. What are you passing through? Unapitia katika hali gani? The solution is surrender your life to Christ Jesus. Mpe tu Bwana Yesu maisha yako. Na katika udhaifu wako, what is Paul talking about? He's talking about not lamenting, not complaining, but turning it to be his strength. Paulo anabadilisha hali hiyo kuwa nini? Nguvu zake. Unaona? Hadi katika udhaifu ndio Paulo anapata nini? Nguvu. Katika kupigwa kwa Kristo ndio kanisa linakuwa powerful. Katika kupigwa kwa Kristo tunapata msamaha wa dhambi. You can look at that. From the weakness to powerful. Mlango wa 10 kuanzia 34. Blood of Jesus Christ. Damu ya Yesu. Naongelea juu ya damu ya Yesu kile na uwezo. Hautengwi. Hey. Tunakubaliwa sisi sote.
Petro akafumbua kinywa chake akasema,
Petro mtume akafungua kinywa chake na akasema haya:
hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo,
Mungu hana upendeleo
bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
katika kila taifa, katika kila kijiji. Mtu anayekwenda mbele zake, he or she is accepted. The first point is to accept the way you are. Ukubali hali yako. Uponyaji unakuja wakati unakubali hali yako. Na kukubali hali yako ni kukubali kwamba wewe ni mwenye dhambi. That's number one. Number two ni kukubali kwamba umepungukiwa na utukufu wake. Number three ni For God, you are accepted. Turn to your neighbor, ambia jirani yako, you are so special in the eyes of God. Do you realize that? Je, unakumbuka hiyo? Kwamba you are so special. So special. So special. Jana tulikuwa kwa matanga hapa juu. Kwa hapo na mama. My wife. Mtoto akasema, I tried, nilitaka pia mimi nifufue kwa mama. Kamwambia mama, no, do everything. Hatutaki kuchanga, hatutaki kuchanga hapa pesa. Tukuchanga, usiende hapo ati utapata kitabu cha contribution. Hakuna hiyo. Hakuna. Ndio nikamwambia sasa mmepangaje? Akaniambia, servant of God, we just need your prayers. That's all what we need. Just need your prayers. Yeah. Katika kitabu kamekalishwa hapo. Kaka hapa kitu. Ati Mama Dori kakimbia hapa na pale. Hiyo hapana. Hiyo. So it's one of the family of its own. Hata unakubali ama huwezi kubali? Hey. So siku moja msichana akaniambia, you know, man of God, our parents took us to school. And when they took us to school, we have so many things we have done on our own. Now what is it to bury my parents? Nasumbua watu kufanya nini? Hii hakuna. So budget ni milioni 5 na tumemaliza. It's done. Na wanaleta trailer na kila kitu from Nairobi. Wacha sasa kutoka Bungoma, from Nairobi. Kwa hivyo inatufunza nini? Inatufunza nini? Haya maisha pendwa, haya maisha, wacha na mambo mengi. Kubali vile yalivyo na unyenyekee. Damu ya Yesu. Mtu aseme damu ya Yesu. Tunasumbukana kwa sababu tumejiwekea mizigo ambayo si yetu. Mizigo ambayo sio yetu. Mipango ambayo inatuzidi. Yesu alikuja msalabani ili wewe na mimi tukombolewe. Kuna wimbo mmoja tulikuwa tunaimba, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu yake Yesu, nimekombolewa. Somebody lift up your hand and say, I will not die early. Sitakufa mapema, lazima nitaishi, niyaone matendo makuu ya Mungu. Kama mchawi unaniwazia kuniua, ninakataa leo. Mimi sahau, mimi ninaishi kwa maagano ya damu ya Yesu. Somebody say amen. Unatoka katika familia watu hawaoleki, dawa ni damu ya Yesu. Unatoka katika familia ya dropouts, dawa ya dropouts ni damu ya Yesu. Unatoka katika damu, kununua baiskeli, kununua gari ni shida. Damu ya Yesu ni dawa ya wewe kununua gari, na hakuna mtu atakuua. Nobody will kill you. Nunua hiyo gari, Leta hapa tuiweke wakfu, tuiongeleshe, tukunywe soda hapa, alafu mtu airoge. Utawabeba watu yake wakiwa wanatoa emoja, lakini sio wewe. Si wewe. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu, siku moja damu ya Yesu ikafanya mbunge wa Kanduyi, that by that then alikuwa mnini, anaingia kwa ndege na sisi pia tunaingia. Sasa alisikia tunaongea Kibukusu, nilimuuliza obonori. Damu ya Yesu yeye ameenda na ndege, si ndio? Abero nyala kweli. Damu ya Yesu. Sasa ani equalizer. Ukweli ama si ukweli? Ulifuatana na nani? Iko shida gani? Sema ukweli ama si ukweli? Si ulipanda? Unajua hizo ni privileges ziko rare. Usifikiri mchezo. Those are rare privileges. Kuna wengine utakufa unaiangalia tu juu. Unabeba mtoto ati kuja uone ndege. Kuja. Lakini damu ya Yesu, huyu Mungu aliyenitendea mimi, ninakuombea na wewe akutendee katika jina la Yesu. Kupitia kwa imani tunaamini kwamba yote yametupwa. Na neno linasema kwamba hana upendeleo. Hana upendeleo. That's the point. Hana. Kama angelikuwa na upendeleo, kama angekuwa na macho ya kuangalia kama ya mwanadamu, some of us hatungekuwa hapa leo. Some of us could not be here where we are today. Hatungekuwa hapa. Sasa ningesema huyu ni mdogo sana, akae kando. Huyu hana misuli, kae kando. Wakati Daudi analetwa, Yese aliangalia ndugu zake wakubwa, wanene, wenye ujuzi. Samuel akamwambia, Samuel akasema, Mungu haangalii mwili, haangalii cheo, anaangalia moyo. Kwa hivyo usiruhusu moyo wako kuchafuka. Kuna sababu ya wewe kuwa mzima leo. Na kama kuna kitu kimefungwa mbele zako, kupitia kwa damu ya Yesu, ninakitamkia kufunguliwa leo katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ni ajabu. Kwa hivyo unapopokea mwili wa Yesu, we get a new beginning. We get a new beginning, a new start. Ni mwanzo mpya, ni nguvu mpya ya kusonga mbele. You are immune from the attacks of the devil when you receive the blood of Jesus. So the blood of Jesus is the bulletproof of sin. You can write down there. Blood of Jesus is the bulletproof of sin. Bulletproof. Ikikubali wewe, is the bulletproof of witchcraft. Hata ufinye macho, anafinya kabisa, kuna anafinya, kuna anateka, unapita. Wanaenda kwa majini, unapita. Damu ya Yesu. Wanawaambia kwamba sababu basi watu wanatuitia kwa waganga mpaka vioo vinapasuka. Damu ya Yesu. Tumekunywa damu ya Yesu. Tunalindwa na Yesu. Tunaongozwa na Yesu. Tunachungwa na Yesu. Haya ni mbolea ya kuinuliwa kwako. Ni mbolea ya kuinuliwa kwako. Mitego yao ni mbolea yako ya kuinuliwa Ambia jirani, mitego ya wachawi wako. Ambia jirani yako, ndio mbolea ya kuinuliwa kwako. Again, walikuroga uje kwa Yesu. Some of you kama wangekuroga ungekuja hapa. Ili ujue Yesu ndio uingie katika agano lake. Amen. So ambia jirani, hata huyu mchawi akifanyako vizuri. 1 Corinthians 11:23. As I conclude. Napomaliza. Ufike mstari wa 28.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
Yale ninayowapa 1 Corinthians 11,
20.
Barua ya Wakorintho 1 Corinthians 11 11, 23 mpaka 28.
Wakorintho wa kwanza 3. Kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika.
23. 1 Corinthians.
Okay. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi,
Yes. Yale ninawapatia leo nilipokea kwa Bwana.
ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliyotolewa alitwaa mkate,
Usiku ule alitwaa mkate.
naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu.
Huu ni mwili wangu ulio kwa ajili ya mwili wenu. Wakati unapokea hii mwili, it neutralize the blood that you are born in. Ina neutralize sin that is in you. Ina neutralize uadui ulio katikati yako na Mungu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Hiyo ni agano jipya katika agano langu
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
kwa ukumbusho. Kwa hivyo we remember that Jesus died for us and resurrected for us. Yesu alitukufia na tena akatufufukia. Kwa hivyo akatununua, aka-equalize. Leo kanisani hapa tunakaa kabila zote kwa sababu sisi ni wa damu ya Yesu na tunapendana kwa sababu ya damu ya Yesu. Tunashirikiana kwa sababu ya damu ya Yesu. Mahali hapo kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Waluhya, kuna Wagiriama, kuna Wasabaot, watu hiyo yote hakuna kwa sababu ya nani? Damu. Si mtu apige Yesu makofi mazuri. Damu ya Yesu. Huwa tunasafiri na mama. Huwa tunasafiri na damu ya Yesu. Kwa sababu damu ya Yesu tunaenda kwa kabila, wanakupea kuku kama yote.
Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Mnatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Hadi unaua mwili sasa, unatangazia mwili wa dhambi mauti, na unatangaza uzima, unatangaza kufufuka. Yesu alipofufuka, wacha maisha yako yafufuke, wacha baraka zako zifufuke, wacha upendo wako ufufuke, wacha maono yako yafufuke, tumaini lako lifufuke, njia zako zifufuke, miradi yako ifufuke katika jina la Yesu Kristo.
Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, Atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Ehe.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Mtu ajihoji mwenyewe.
Na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Ehe.
Maana alaye na kunywa hula kwa kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili.
So if you partake, please don't partake with offense. Usipokee na lawama, usipokee na mawazo mabaya, usipokee na una kutu ama una jambo juu ya mwenzako, usipokee na una chuki na mwenzako. Unatangaza hukumu juu ya maisha yako. Wakati unapokea, ujihoji, ujirekebishe, utubu, uachilie. Otherwise, the word says, unatangaza hukumu juu yako mwenyewe.